Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Songea TV. Masjid Songea TV iko katika kipindi cha darsa ambalo naendeshwa na Sheikh Nuh bin Usman Gungurugwa kila siku ya Jumanne na Jumatano. Lengo la darasa hili ni kuwafahamisha wale ambao wenye kufanya ibada zao wazifanye ibada zao wakiwa na ujuzi nazo, sababu kufanya ibada bila ujuzi ni makosa makubwa sana. Bila kupoteza muda, tunamkaribisha shekhe endelee na darasa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Tunaendelea na swala za sunna, bi salati nafli, swala ya sunna. Tupo thumma yatlu alwitra, kisha inafuatia witri, fil fadilati, katika ubora, inafuatia witri katika ubora baada zile rakaa mbili za alfajiri, kabla alfajiri itafuatia witri. Thumma yatlu alwitra fil fadilati, kisha itafuatia witri katika ubora inayofuatia rakaata alfajiri, rakaa mbili za alfajiri. Hizi rakaa mbili za alfajiri sunanu rawatiba ma alfaraid, ni suna ambazo zilizoandamana na faradhi. Wa kanat rawatibu ma alfaraid afdalu, zile rawatibu zilizoandamana na faradhi zile ni bora mina tarawihi, pamoja na tarawihi, kuliko tarawihi, pamoja na kuwa ina sura ya jamaa, ma annaha tushrau jamaa, pamoja na kuwa hiyo tarawihi ni sheria kuswali jumaa yana jamaa, lakini zile rakaa mbili zile zilizoandamana na faradhi ni bora. Kwa nini? Limuwadhabati nabii sallallahu alaihi wasallam ala rawatibi, kwa kudumu kwake Mtume sallama zile rawatibu, kabla dhuhuri, baada dhuhuri, kabla al-asri, baada zile amedumu nazo Mtume sallama, hakuziacha, na ikimpita analipa. Mimma yadullu ala muadhabatihi sallallahu alaihi wasallama, na katika kufahamisha juu ya kudumu kwake Mtume sallama zile swala zile suna zilizoandamana na faradhi. Min hadithi Ibn Umar, hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala, amesema hafidhtu min nabiyyi, nimehifadhi mimi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashru rakaati, rakaa 10 nimehifadhi mimi, rakaataini kabla dhuhuri, rakaa mbili kabla dhuhuri. Ikifika msikitini kabla dhuhuri tunasali rakaa mbili, wa rakaataini baadaha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri, wa rakaataini baada al-maghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi, fi baitihi, nyumbani kwake Mtume, wa rakaataini baada al-isha, na rakaa mbili baada ya isha, fi baitihi, katika nyumba yake, wa rakaataini kabla salati subhi, na rakaa mbili hizo kabla ya swala subhi. Hizo Sayyidina Umar na Abdullah bin Umar asema hizo nimezihifadhi mimi, nimemwona Mtume akifanya hivyo na mimi nilikuwa hivyo hivyo, sikuziacha. Sasa sio huyu sasa Umar, na wewe uliosikia, maana hadithi si ndio hivyo tunaambiwa sisi huyo ndo anaambiwa anaswali kuhifadhi vitu kama hivi.
Kabla ya swala kuna swala gani? Kabla ya swala ya fardhi kuna swala gani? Baada ya swala ya fardhi kuna swala gani? Unahifadhi hiyo, sio umeswalisha churu ushatoka. Kabla ya isha unaingia bado dakika moja unusu, tena uko wima wima, au utazipata jibu. Mwenye kuchunga hizi ndio huwa anaambiwa anaswali sasa. Sawa hapo. Thumma rakaatani qabla dhuhuri, hiyo kisha rakaa mbili kabla dhuhuri, au aljumaati, au rakaa mbili kabla aljumaa. Yapo maneno nasoma kabla aljumaa hakuna, ipo hii, hakuna rakaa mbili kabla aljumaa. Hii hapa sasa. Wa rakaatani, na rakaa mbili pia baadaha, baada ya Ijumaa. Dalla dhalika, imefahamika hilo ma sabaka fi hadithi Ibn Umar, pale tulivyotangulia katika hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, rak'ataini kabla dhuhuri, rakaa mbili kabla dhuhuri, wa rak'ataini baadaha, na rakaa mbili baada dhuhuri. Wal jum'ati kadhuhuri, anasema aljumaa kama dhuhuri, liannaha badalun anha, hiyo aljumaa ndio badali ya dhuhuri hiyo. Lakini kama singekuwa Ijumaa singekuwa dhuhuri, basi picha yake ile ile. Jaa fi hadithi Ibn Umar, imekuja hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema, wa rak'ataini baada al-maghribi, na rakaa mbili baada ya magharibi, fi baitihi, nyumbani kwake. Wa rak'ataini baada al-isha fi baitihi, nyumbani kwake pia na rakaa mbili baada ya isha. Wal muwadhabatu nabii sallama ala dhalika, na kudumu kwake Mtume sallama juu ya hilo. Ana Aisha radhiallahu anha qalat kana yusalli binnas, Mtume alikuwa anaswali na watu bil maghribi, swala maghrib, thumma yadkhul, kisha anaingia, fa yusalli rak'atayn, swali rakaa mbili, alafu fa yusalli binnas isha, anaswali na watu isha, fa yadkhulu baiti, anaingia ndani mwangu, fa yusalli rak'atayn, anaswali rakaa mbili. Huyo mtu ahifadhi nazo hizo hizi zinazomfanya mtu apande daraja, na watu wanatofautiana daraja kwa kupupia suna hizi.
Naam.
Thumma tarawihi, kisha swala ya tarawihi. Tarawihi ni suna. Sumiyat tarawiha liannahum kanu yastarihuna baina kulli taslimataini, imeitwa tarawihi walikuwa maswahaba wakipumzika kila baada ya rakaa mbili, ndio inaitwa nini? Tarawehe, ni kustarehe, pumzika. Elewa hapo. Hata sisi hapa sisi tunaswali rakaa ngapi? Nne, hapo ndo mbili mbili mbili, sio rakaa mbili hapo, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, ndio mapumziko yale. Wa hiya na tarawihi 20 rak'atan, ni rakaa 20. Yusallim ni kutoa salam, min kulli rak'ataini, kila rakaa mbili, rakaa 20. Wa waktuha, na wakati wa tarawihi, baina al-ishai wal fajri, kati ya isha na alfajiri.
Ndio sura tarawih hapo. Saa baada ya isha, kisha swali isha, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 8 kabla ya alfajiri ni wakati wa kusali tarawih. Thumma duha, kisha swala ya duha. Hiyo swala ya duha hiyo watu wanaijua vizuri hiyo. Swala ya duha jaa fi fadliha ahadithun, imekuja katika ubora wa swala ya duha hadithi nyingi. Minha, katika hizo, an Abi Dharr radhiyallahu anhu an nabii sallam annahu qala fayusbihu, hupambauka, ala kulli sulami, kila kiungo, min ahadikum, cha mmoja wenu, sadaka, inakuwa sadaka. Walikulli tasbihatin sadaqa, kila tasbihi ni sadaqa, subhanallah subhanallah. Wa kulli tahmidatin sadaqa, kila tahmidi moja sadaqa, alhamdulillah alhamdulillah. Wa kullu tahlilatin sadaqa, kila tahlili moja sadaqa, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha. Wa kullu takbiratin sadaqa, na takbiri moja Allahu akbar Allahu akbar. Wa amru bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyu 'anil munkar sadaqa, na kukataza mabaya ni sadaka. Wa yajzi'u min dhalika, hutosheleza katika hayo, rakaatani, ni rakaa mbili, yarkauhuma min adhuha, anazorukui anazoswali katika swala ya duha, rakaa mbili tu inatosha mambo yote hayo tuliyosema hapo. Swala ya duha ni inaswaliwa kuanzia saa 3 na kabla kupinduka jua hapo swala ya duha.
Ustaz, je, hawa wanao swala badala ya asiri wao wengine wanaswala maiti, baada pale inakuwa mna swala.
Baada ya asri pale hapana swala baada ya asri.
Sasa kuna watu wengine waga wanaswalia jeneza, ile inakuwa
Kama jeneza jambo lingine tutakuja kueleza ile, si iko jasi, iko kuna sababu, kuna tukio hapo limetokea. Swala ya jeneza ni tukio. Kwa hiyo sasa wakati wote inapotokea tukio linafanywa, watu wanakwenda kuzika.
wakati wote.
Hakuna masala ya uharamu tena. Lakini suna ya kawaida baada ya swala la asri haipo. Ndio ukuta kwenye asri kule utakuta kuna rakaa 4 kabla ya asri kufidia ile, lakini dhuhuri rakaa 2, rakaa 2 baada ya dhuhuri. Ndio vizuri hapo. Lakini swala ya janaza inaswaliwa wakati wowote. Si mnataka kwenda kuzika? Mfano kama vile mwezi umepatwa, hapo hapo unapopatwa ndio mnaswali. Jua limepatwa. Ndio vizuri hapo. Wa aqalluha, na uchache wa swala ya duha rakaatani, rakaa 2, ila thamani, mpaka rakaa 8. Wayusallimu, na atatoa salamu, min kulli rakataini, kila rakaa mbili. Rakaa mbili swala rakataini swala ya duha, rakaa mbili unatoa salamu. Wa waktuha, na wakati wake wa swala hiyo ya duha, baada irtifai shamsi, baada Kutukuka jua ila istiwai, mpaka kulingana jua saa 6, mpaka kufika saa 6. Wa taakhiruha, na kuichelewesha hiyo dhuha ila rubu'i nahari afdalu, katika robo ya mchana ni bora kuichelewesha. Robo mchana una masaa 12, ukipiga mafungu manne inakuwa saa ngapi robo ya mchana? Saa 3 asubuhi. Thumma rak'ata al-ihrami, kisha rakaa mbili za ihramu, suna hizo. Wa huma salata rak'ataini liman yuridu an yahijja au yu'tamara qabla an yahrima lidhalika. Rakaa mbili hizo mtu anaziswali wakati yuko pale Maka kabla hajaanza kuhirimia, anachukua udhu wake kila kitu tayari, shamaliza yale mambo yote, alafu anaswali rakaa mbili, alafu ndo anahirimia. Zile ni suna pia hizo. Wa rak'ata, na rakaa mbili tahiyati za maamkizi ya msikiti. Maamkizi ya msikiti, tunaingia msikitini hapo almasjidi, shamaliza tayari, unakaa unasubiri, sio unaingia kutoka huko unafika unakaa tu, na wakati upo.
Hata baada ya asiri, hata baada ya asiri,
Ukiingia wewe msikitini, unataka kuswali, baada ya asiri, maana yake hata ukiingia baada ya asiri ndio sababu, si umeingia msikitini, basi muda wote utakaoingia msikitini uswali rakaa mbili.
yaani ushaswali kulipotoka hivi. Hivyo hamna. Yaani anasema shekhe kwamba hakuna swala baada ya alasiri, lakini itapatikana swala kama kuna sababu ya ile swala.
Tutaeleza huko mbele mtafahamu vizuri. Naelewa vizuri. Thumma sunnatul wudhu'i, kisha suna ya udhu, rakaa mbili za suna ya udhu. Umeshatawadha kule, iwe ndani hapa hapa au nyumbani. Basi nyumbani unaswali rakaa mbili suna ya udhu, unakuja huko. Kisha ingia tu rakaa mbili ya maamkizi ya msikiti, basi unasubiri swala.
Sasa shehe, sasa umechukua udhu hapo unakwenda unatahiyatul masjid na hapo ndo kuna udhu. Sasa unafanyaje? Unaswali zote mbili au unafanya ianze nini?
Ukiingia wewe,
Kama umechukua udhu kule.
mashekhe wanasema unaweza ukaswali zote, lakini moja utakayoswali hiyo inatosheleza mwenzake. Kiswali pamoja yote kama vitu viko viwili namna hiyo. Lakini ukiamua hiyo kwanza ni swali sunnatul masjid, maana sunnatul masjid kabla hujakaa, ukishakaa imepita jambo lake, umeelewa? Sasa utaanza hiyo, alafu unaita sunna ya udhu kama mwenyewe unataka hivyo. Ukiamua bwana, mimi muda wenyewe ndio huu, rakaa mbili yoyote utakayotoa haina tatizo. Wa tahsulu tahiyatu, unaona hiyo itapatikana tahiyatul masjidi bifardhin, kwa faradhi au naflin au suna, huwa rakaatani. Umeelewa? Itapatikana tahiyatul masjidi bifardhin, kwa faradhi utakayeswali au naflin au suna yoyote inaingia humo. Kwa umekuta hapa hujakaa Allahu akbar Allahu akbar, ukiendelea usilete sasa kutokuelewa kwako, mimi naswali sunnatul masjid. Swali tu hapo iliyokimiwa hapo.
Elewa vizuri hapo, imeingia humo humo. Au naflin, au suna yoyote utakayoiswali iwe ya udhu au nini, inaingia. Au akthara nawaha au la, au zaidi alichonuia au hapana. Kwa nini? Lianna almaqsuda, makusudio ya tahiyatul masjidi an yujadu salata qabla aljulusi fil masjidi, ipatikane hiyo swala kabla hajakaa msikitini, inaswaliwa hiyo. Sasa umeswali rakaa ya sunna udhu halafu umekaa, si maana imepatikana pia basi. Mbona hapo eh? Yeah. Wayatakarraru, hiyo suna ya masjidi itakariri hiyo, bitakarruri dukhuli, kwa kukariri kariri kuingia. Umekuja umekaa dakika 10 umetoka umekwenda kule, umekwenda kuja tena, mara umerudi, unatakiwa mara dakika ngapi umetoka nje, hata mara 20 inahitajika. Ndio anasema wayatakarraru, itakariri hiyo, itarudia rudia hiyo sunnatul masjid bitakarruri dukhuli, kwa kukariri kariri kuingia, mara umetoka, mara umeingia, mara umetoka. Watafutu biljulusi amida, unaona itamkosa hii, itamfutu kwa kule kukaa makusudi. Umefika huko kutoka ulikotoka, umekaa kitako, basi imekufutu. Nani suna? Maulama wanasema muda ukiona mimi nikiswali msongamano, basi kwa dakika robo dakika pia umefika, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar subhanallah mara tatu, ushapata ile kama rakaa mbili za masjidi. Maulama wanasema hivyo, ukosi kitu muda umeingia msikitini, utakosa jambo gani? Utakosa nini? Humu thawabu tu. Wewe umeingia hapa kwa dakika 10 20, natia nia itikafu, basi thawabu zinaingia. Au nasia, au alisahau, amekaa watala alfaslu, muda ukarefuka, basi imetosha. Wa yustahabu ziyadatu rak'ataini, imependeza kuzidisha rakaa mbili kabla dhuhuri, kabla ya swala ya dhuhuri unazidisha rakaa mbili, kwa hiyo inakuwa rakaa nne. Wa kabla aljumaati, na kabla ya Ijumaa inarudia tena hiyo, mwanzo tulisema. Wa ba'dahu, na baada dhuhuri, au wa baadaha, na baada aljumaa. Wa arba'i kabla al-asri, na rakaa nne utaswali kabla al-asri. Unaona pale baada al-asri haipo. Lihathihi sallallahu ala dhalika, kwa kuhimiza kwake Mtume sallama hili la kuswali rakaa nne kabla ya asri. An Ibn Umar radhiallahu anhuma an Nabii sallama qala, Mtume amesema kutoka kwa Abdullah bin Umar, rahimallahu mraa, amemrehemu Mwenyezi Mungu mja, salla qabla al-asri arba'a, aliyoswali rakaa nne kabla al-asri, huyo amerehemewa na Allah. Ukidumu hizi, Mtume akizikosa hizi huwa analipa. Sasa si ndio tunafuata Mtume, ndio kigezo chetu. Sio unaswali moja chumi ushatoka, ukiingia ushatoka. Swala kisawasawa aina hizi tulizozisema hapa. Muda.
Rak'ataini qabla al-maghribi, na rakaa mbili kabla ya maghribi. Wa qabla al-ishai, na rakaa mbili kabla al-isha. Wa inda safari fi baitihi, na rakaa mbili wakati anataka kusafiri anaziswalia nyumbani kwake. Hizo madarweshi hizo anazijua swala hizo. Ibn Miqdad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ma khallafa abdun ala ahlihi afdalun min rak'ataini yarka'uhuma. Mtume sallama anasema hakuacha mja yoyote kuachia watu wake wa nyumbani lilio bora kuliko rakaa mbili atakazoziswali kabla hajasafiri. Kwa hiyo wewe unapotaka kusafiri, basi unaswali rakaa mbili nyumbani, unaondoka unasafiri. Mtume anasema umeacha jambo bora kweli hapo. Pale anapotaka kusafiri, yajiandaa tayari, funga mizigo yako, kila kitu tayari. Basi pengine unataka kwenda airport au kwenda Mbezi huko, basi ndani hapo unaswali rakaa zako mbili hapo, ukishamaliza chukua mizigo yako, haya jamani, kwaherini, haya bwana, fika salama. Ndio Mtume alivyokuwa anafanya hivyo. Wa inda alqudumi, na anapofika pia kutoka hiyo safari yake, fil masjidi, lakini hizi rakaa mbili hizi anaswalia msikitini. Mtume alivyo akirudi safari hafikii nyumbani moja kwa moja, anafikia msikitini, swali rakaa zake mbili pale, anapumzika pumzika kidogo, na taarifa zishakwenda nyumbani. Maana wewe ukishafika msikitini, taarifa zishafika nyumbani, mzee karudi huko. Ukienda kule utakuta kishajiandaa yuko vizuri, umkute na mavumbi vumbi tena. Lakini wewe leo unataka ufike usiku wa manane, unawinda. Unafikaje usiku wa manane? Fika mapema, ingia msikitini, mizigo inakwenda, watoto wanapokea huko, baba kesharudi. Swali rakaa zako hapo, unapumzika pumzika, unakwenda nyumbani, unamkuta swala istikhara. Hizi swala ni muhimu kweli Waislamu. Muda umefika eh? Dakika ngapi? Dakika tatu. Tatu. Hii basi wiki ijayo inshallah. Swala ngoja tuiseme hii swala istikhara. Ay talabu alkhairi fi ma yuridu fi'luhu min alkhairi fi ay waqti yaf'aluhu. Anasema kutafuta kheri, kutaka kheri katika jambo ambalo unataka kulifanya, jambo hilo la kheri, au muda gani na wakati gani nataka nilifanye hilo, unaswali swala hii. Mfano, wewe unataka jambo kufanya kubwa muhimu, au unataka kuoa mke, basi unamwomba Allah kufahamishe mke yule ananifaa mimi na kheri nayo, unaswali rakaa mbili istikhara. Uko utaratibu wake umesema. Basi Mungu atakuonyesha tu kwamba huyo anafaa au atakuonyesha huyo hafai. Unaelewana eh? Allahu Rasul.